Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna fundisho linalosema fanya haya 8 kila siku kabla ya kulala ili usikose kuisikia sauti ya Mungu. Mungu anazungumza na sisi kila siku ya Mungu kupitia ndoto, kupitia maono. Ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka wa 16. Cha kwanza, omba rehema. Kabla ya kulala, jitahidi kila wakati, kila muda na kila saa. Unaomba rehema. Tunaweza kujikwaa kupitia kuwaza, kunena, kutenda. Tunaweza kujikwaa katika interaction na watu au katika kuangalia vitu au kufuatilia watu. Kwa hiyo mwanadamu kukosa ni jambo la kawaida. Kwa hiyo linapokuja swala la kuomba rehema ni kitu ambacho tunatakiwa tufanye mara kwa mara. Maandiko yanasemaje? Tusipowasamehe watu makosa yao, sisi hatutosamehewa. Lakini pia kuomba toba na rehema ni njia mojawapo kuu ya kumkaribia Mungu, kwa sababu asilimia kubwa sisi wanadamu tunatenda mabaya. Ukisoma Isaya sura ya 59:1 na 2, maandiko yameweka kabisa wazi kwamba dhambi zetu zimetufarakanisha naye, wala hataki kutusikiliza. Cha pili, oga vizuri na lala sehemu safi. Katika maisha ya rohoni, tunapokuwa wachafu tunavuta roho chafu. Kumbuka shetani na vibaraka vyake vinapenda vitu vichafu, lakini Roho Mtakatifu na Mungu wanapenda vitu visafi. Kwa hiyo ili uweze kuruhusu amani, furaha, lakini pia na roho safi, lazima ukubali kuishi maisha masafi katika kuoga, katika kunawa, katika kufanya usafi wa mwilini. Kuna wengine wapo kwenye ndoa lakini hawazingatii usafi. Kuna wengine wapo ni wanadamu kawaida, hawajaoa hawajaolewa, lakini hawazingatii usafi. Kwa hiyo usafi ni jambo zuri litakaloweza kuzuia roho chafu kwenye ulimwengu wa roho kukushambulia unapolala. Kumbuka, unapolala roho yako inaanza kusafiri na kutembea na kuzunguka zunguka. Kwa hiyo ni rahisi kutekwa kama usipokuwa vizuri na umejitakasa vizuri na unatembea katika usafi, ili uwepo wa Mungu ndo ukuzunguke. Lakini tatu, usiangalie kitu chochote au kusikia chochote nje ya uwepo wa Mungu unapotaka kulala. Kuna wengine wakitaka kulala wanaangalia video labda za vita, wanaangalia video labda za ngono, wanaangalia labda wanasikiliza nyimbo za kidunia na vitu vingi ambavyo havivuti taswira na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo usipozingatia hilo utavuta roho chafu, lakini ukizingatia hilo, roho safi inaweza kukusaidia kwenye ulimwengu wa roho. Lakini nne, usilale unasikiliza kitu chochote ili Roho Mtakatifu aweze kuongea na wewe na kukufunulia. Kumbuka, tunapolala tunasikiliza kitu, labda mziki au tunasikiliza kitu fulani. Kile kitu kinaweza kutengeneza mental picture, picha ya ndani ya akili. Kwa hiyo akili ya kawaida ndo ikufunulie vitu kuliko kila ambacho Mungu anataka kukuonyesha. Lakini pia tunaposikiliza vitu, Roho Mtakatifu anaweza pia kuzungumza juu ya kile kitu badala ya kuonyesha kitu ambacho anahitaji akuongoze kwacho. Kwa hiyo unakuta umemisi picha halisi juu ya hatima yako na unaanza kufunuliwa juu ya kile kitu. Huenda atakuonya kwamba hichi unachokisikiliza sio sahihi au unachokisikiliza kina tatizo fulani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Lakini kitu cha tano, soma neno na kuomba. Soma neno na kuomba. Unaposoma neno na kuomba, hiyo inatengeneza milango ya Roho Mtakatifu kukusaidia. Lakini unapokuwa haufanyi, ina maana still uko nje kabisa ya uwepo wa Mungu. Kwa hiyo roho yoyote isiyofaa itakuja kukusaidia. Sasa ukisaidiwa na roho wa shetani, niambie itakuwaje? Kwa hiyo elewa hicho. Lakini sita, ondoa hasira na uchungu moyoni. Tunapokuwa na hasira, tunapokuwa na uchungu moyoni, Roho Mtakatifu aweza kukaa ndani yetu. Tunachofuata ni nini? Ina maana roho yoyote isiyofaa, roho za ukoo, roho za kifamilia, roho za mizimu zinaweza kuja kutushambulia kwa sababu zimepata mlango. Hapa duniani wengi hawapati matokeo kwa sababu leo kuna uchungu uko ndani yako, kuna hasira iko ndani yako, na unalala na unasinzia na haubadiliki. Lakini pia maandiko yameweka wazi kabisa kwamba tunapokuwa na hasira tuwe tayari kutoruhusu ile hasira kulala nayo. Hicho ni kitu cha msingi.
Lakini pia hata mchana unapotembea katika hasira, pia roho yako inaweza kushambuliwa. Kwa hiyo muda wote, saa yoyote, dakika yoyote, jitahidi kushinda uchungu, jitahidi kushinda hasira na jitahidi kutembea katika moyo safi. Maana neno linasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Lakini kitu cha saba, kunywa maji kabla ya kulala. Hicho ni kitu cha msingi. Ubongo unahitaji kuwa na kumbukumbu, hususan Mungu anapozungumza na sisi. Ni kweli kuna mambo ya kiroho shetani anaweza kuiba, lakini pia na sisi wenyewe uwezo wetu wa kumbukumbu unaweza kuwa mdogo wa kutoweza kupokea taarifa ya Mungu. Tunapokunywa maji tunasafisha mfumo wetu wa mmeng'enyo wa chakula, lakini pia tunasafisha, lakini pia maji huwa yana kiungo kikubwa kwenye mwili wetu, lakini pia huwa ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapoyanywa tukatembea katika njia ya kuandaa miili yetu kuwa safi kabla ya kulala, tunaweza kusaidika. Ndio maana unahitaji kula chakula safi chenye virutubisho sahihi, lakini pia tunahitaji kunywa maji, lakini pia tunahitaji kufanya mazoezi ili hata maisha yetu ya kimwili yaweze kuwa mazuri. Yakiwa vizuri, hata rohoni tunaweza kuwa vizuri, na chenyewe ni kiungo kimojawapo cha kusaidia. Lakini kitu cha nane na cha mwisho unachotakiwa kukifanya kabla ya kulala ili usikose kuisikiliza sauti ya Mungu, hakikisha unapoamka usingizini, labda unapostuka usiku, hakikisha unatafakari juu ya kile ulichoona ili uombee kile kitu, ili ukilala tena basi uweze kupata majawabu ya kile ambacho Mungu amekuonyesha. Kwa sababu maombi tunapo ya direct au tunapoyaongoza katika kile Roho Mtakatifu anachosema, ni rahisi kupata majibu. Wengi wanaomba maombi sahihi kwa sababu wanaomba maombi nje kabisa ya maelekezo ya Roho Mtakatifu, lakini pia na maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo ndoto ni maelekezo ya Mungu juu ya kitu kinachoendelea kwenye maisha yako, kinachotakiwa kuchukuliwa hatua, kuepukwa au kuachwa au kufanyiwa kazi. Kwa hiyo tunapozingatia haya mambo manane kabla ya kulala, tunaweza kutengeneza maisha yetu ya rohoni yawe safi, ili maono yetu na lile kusudi la Mungu liweze kutimia kirahisi. Kumbuka vita ipo kubwa inayoendelea rohoni mwanadamu anapolala. Kwa hiyo tunapojiandaa kulala katika uwepo wa Mungu, tunaweza kushinda vita kirahisi na kuwa watu wenye nguvu rohoni na watu wasio wa kawaida. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.